Naitwa Asha Kombo, natokea Mwanambaya, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nilivyosikia nimeshinda nikawa na furaha, nashukuru kwa zawadi niliyopata, sijategemea. Tunasikia tu washindi wanapangwa, lakini mimi sijapangwa. Kwa sababu mimi hamnifahamu, siwafahamu. Kwa kweli sijapangwa, nimeshinda tu mwenyewe, kapigiwa simu. Najisikia furaha, nashukuru. Sijategemea kama nitapata ada ya shule, nadaiwa ada ya shule ya mtoto, na hivi nimeambiwa mwisho wa Jumanne naenda kulipa.
Na huyu bibie ni mke wangu. Mimi kwanza kama ninavyojua nikiamka, kwa sababu kidogo si wajasiriamali, kwa muda mwingine anakuwa anashughulika mara nyingi pale dukani. Nipo zangu Dar es Salaam ndio akanipigia simu, akaniambia nimepigiwa simu na watu wa magazeti kwamba nimeshinda ada ya shule, lakini kutokana na mazingira sasa hivi sijui kweli sijui hivi, hebu tusubiri kwa sababu sasa hivi watu wa Mission Town wamekuwa wengi. Kwa hiyo unaweza ukapigiwa kila siku njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani, afu ikawa tofauti na vile. Lakini kabla ya hapo ya kwa mimi, sababu mimi mwenyewe nawafahamu na msemaji wa magazeti muda mrefu mno. Na imefikia kipindi sasa hivi yani nimekuwa kama nimeweka oda yani kwa wakala wenu kule Mkuranga na wakala wenu mmoja kwamba kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi kuna magazeti Championi, Ijumaa yanaleta yani kuna magazeti fulani. Na mimi mwenyewe mshiriki sana katika zoezi kwenye gazeti ya Championi huko, huyu nimeomba Ijumaa mimi nipo kwenye Championi huko.
Ya, mimi kwa jina naitwa Abbas Shekwavi, na kama majina anavyojieleza ni mdogo wake na Bwana Hassan Shekwavi ambaye ndio mshindi wa pikipiki. Makazi yake ni Dodoma. Kwa hiyo taarifa za ushindi alizipata, kwanza ni mnunuaji mzuri sana wa magazeti yenu, especially Champion. Kwa hiyo alipopata taarifa zile na akanijulisha, bahati nzuri nilikuwa Dar es Salaam, akaniambia bana, nimebahatika kupata zawadi hiyo kutokana na shughuli za zinazonikabili huku Dodoma, naomba uniwakilishe unichukulie. Actually huyu bwana ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tambukareli kule Dodoma. Ya, na ni msomaji. Mimi binafsi nikienda Dodoma namuuliza kwanza, ushanunua gazeti kabla sijafika nyumbani kwake? Ananiambia bado, najua gazeti lake ni gazeti gani namchukulia. Kwa hiyo ni msomaji mzuri sana wa gazeti la Champion. Ni zaidi ya miaka 20 nafikiri, najua pale mlipoanzia, kadri siku zinavyokwenda, miaka inavyoenda, mnakuwa. Kwa hakika kampuni ya Kitanzania nawapongeza sana wote pamoja na mkurugenzi. Ya fadhila hizi naweza kusema ni fadhila sababu ukifanya kitu lazima uwe na shukrani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye Mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.